Yes, it's a blue Monday, a fresh Monday. Karibu kwenye update za Manchester United siku ya leo, the Red Devils. Cha muhimu kwako wewe, hakikisha una subscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele, lakini ukicomment, ukilike, ukishare inakuwa pia mzuka zaidi. Hicho ambacho utachokifanya kitakuwa ni sehemu ya kuweza kuikuza local content. Taarifa kutoka Football 365 zinaeleza kwamba Manchester United wamemweka Julian Nagelsmann kama ndiye main candidate wa kuja kuchukua nafasi ya Erik ten Hag. Kwa siku za karibuni Nagelsmann ameonekana akijipigia chapuo ya kutaka kuja kufanya kazi na United. Sasa inaelezwa Manchester anamuona kama huyu ni mtu sahihi wa kuja kuchukua nafasi ya Erik ten Hag. Kuna makundi mawili. Kundi la kwanza linaona Erik anahitaji muda zaidi ili kuijenga Manchester. Kundi la pili linaona kama Erik anazingua, kwa hiyo inabidi aipishe project mpya chini ya Ineos iweze kufanya kazi. Kwa hiyo wanaonekana kabisa kuna walimu kadhaa wanatajwa. Nagelsmann ndiye mwalimu wa hivi karibuni akitajwa, lakini yupo De Zerbi kutoka Brighton, hali kadhalika meneja wa zamani wa Chelsea na Brighton pia Graham Potter ni meneja mwingine, lakini pia Thomas Tuchel wa Bayern Munich ambaye anaondoka mwishoni mwa msimu ni mwalimu mwingine ambaye pia inaelezwa anajipigia chapuo ya kuja kufanya kazi na Manchester United. Taarifa kutoka Caught Offside wao wanaripoti ni kwamba Manchester wanapaswa kumfukuza Erik ten Hag mapema, na hii ni kwa mujibu wa taarifa ya Caught Offside wakikot maneno ya nyota wa zamani wa Aston Villa, huyu si mwingine ni Gabriel Agbonlahor ambaye yeye pia ni mchambuzi akichambua kwenye kituo cha Talksport. Anaeleza ni wakati wa Manchester kumuondosha Erik ten Hag ili kuanza kutengeneza changamoto mpya mapema na kuwa na mwalimu mwingine mpya mapema kuelekea msimu unaokuja. Hizo ni taarifa ambazo zinamhusu Erik ten Hag. Una maoni gani? Ten Hag anapaswa kusalia, anapaswa kuondoka? Yaandike hapo chini. Lakini taarifa nyingine ni kwamba meneja msaidizi wa kikosi cha Manchester ambaye yuko kwenye ile timu ya wasaidizi Ricky Ramsey amefikia makubaliano na klabu ya Minnesota United ya nchini Marekani. Anatarajiwa kuondoka Manchester Machi 3. Hii ni baada ya mechi kati ya United na Man City ambayo itakuwa ni dabi ya jiji la Manchester. Kwa hiyo Eric atakuwa anaelekea zake kule nchini Marekani katika klabu ya Minnesota ambayo ni inashiriki MLS, na atakuwa ni mwalimu anaweka rekodi akiwa na umri wa miaka 32. Hiyo ni taarifa nyingine. Lakini Manchester inakwenda tena kujaribu kufanya mazungumzo au kuendelea na mazungumzo na klabu ya Newcastle United ili kumweza kupata huduma ya Dan Ashworth ambaye Manchester wanamhitaji kwa udi na uvumba kuja kufanya kazi ya director wa football ndani ya United. Kwa taarifa zilizopo na pia zikiripotiwa kutoka hata kwa Fabrizio Romano ni kwamba United wanakwenda tena kujaribu kwa mara nyingine kukaa mezani na Newcastle ili kuweza kupata ufumbuzi wa tatizo ambalo Newcastle kama wanambania Ashworth, lakini Manchester wanamhitaji kwa wakati huu kwa sasa, na kikubwa ni Manchester kuweza kulipa gharama za kuvunja mkataba ambazo zinaonekana ni gharama kubwa, lakini Newcastle wameshikilia hapo hapo wakitaka kwamba lazima Manchester ilipe gharama za kuvunja mkataba ili wamruhusu Dan Ashworth kuweza kuondoka na kujiunga na Manchester United. Taarifa zinazohusu usajili zinaripoti kwamba Manchester wako kwenye mpango wa kumsajili mshambuliaji ambaye atakuja kuwa mshambuliaji namba 9 mpya wa Manchester, lakini Rasmus atasalia hapo. Huenda akawa ni msaidizi wa Rasmus au akawa ndio main striker. Bado haijaamuliwa kama watakwenda kumsajili mtu mwenye uzoefu mkubwa au atakwenda kutafuta young talent, lakini main target ya Manchester ni kuweza kupata mshambuliaji ambaye atakuja kuwa mtu muhimu kwenye kikosi cha Manchester. Ukiangalia safu ya ushambuliaji ya Manchester imekuwa na ubutu na inakosa watu wa kuweza kusaidiana. Ukimkosa mtu mmoja basi unakuwa umeisha. Kwa hiyo Taarifa pia hii iko kwa Fabrizio, nimeiona ikizungumzia kwamba Manchester itakwenda sokoni. Lakini kwenye kukazia taarifa hii, taarifa kutoka Metro inaripoti kwamba Manchester inaangalia kufanya sajili kubwa nne katika dirisha la sama, ikitajwa mshambuliaji ambaye ndio kama huyo kwenye taarifa iliyopita yupo, lakini beki wa kulia, beki wa kati, na watahitaji kutafuta kiungo mmoja ili kuweza kuweka uwiano kati ya kiungo, safu ya ushambuliaji pamoja na safu ya ulinzi. Kwa hiyo ni jambo jingine ambalo lipo. Lakini taarifa kutoka nchini Ureno zina ripoti kwamba scout wa Manchester jana walikuwa kule Ureno wakitazama mchezo wa Benfica na walikwenda kumwangalia beki Antonio Silva kama sehemu ya mchakato wa Manchester kuja kuboresha safu yao ya ulinzi. Antonio Silva ni wishlist ya Manchester kuelekea kwenye dirisha kubwa la usajili. Lakini inaelezwa pia maskauti hao walipata nafasi nzuri ya kumfuatilia Joao Neves ambaye ni moja kati ya viungo bora kabisa katika Liga NOS, ligi ya Ureno, ambaye pia amekuwa akielezwa Manchester inamhitaji katika dirisha kubwa, japokuwa changamoto pekee ambayo itaonekana kwa Joao Neves ni buy clause yake ni gharama kidogo, pauni milioni 103 ambayo Benfica wameiweka. Kwa hizi ndio taarifa ambazo zipo kwa sasa, lakini pia nimeona taarifa kutoka nchini Saudia ni kwamba Al Ittihad pamoja na Al Nassr ndio vilabu ambavyo vimemweka Rafael Varane kama mtu ambaye wanamwangalia zaidi ili kuweza kumsajili. Ikumbukwe Varane anamaliza muda wake na hana usajili mpya, kwa atakuwa anaondoka rasmi United inavyoonekana katika dirisha la majira ya sama. Hivyo tusubiri kuona itakuwaje, labda akaongezwa muda kwa sababu ana option ya kuongeza mwaka mmoja. Hizo ndio update za United wakati huu. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na kikubwa kabisa kwenye kusubscribe bonyeza alama kengele ili kuifanya local content kufikia kwa haraka, lakini pia kuikuza zaidi. Kwa heri kwa sasa, chao.